Tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Tupige magoti tuombe. Nikimaliza kuomba msisimame kwanza. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa mwaka mzima huu kwa kutulinda, na sasa tunapoanza mwaka mpya utuwezeshe tuanze salama na tumalize salama. Ona tunapoenda kwenye ibada utuwezeshe tuanze salama na tumalize salama, na yale yote tutakayohubiriwa na mhubiri tuweze yakakae kichwani kwetu. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo, amina.
Maombi yetu utege sikio, tupe amani.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wana furaha? Wangapi wanamshukuru Mungu kwa kufika leo Sabato ya mwisho kabisa ya mwaka huu 2024? Basi wote tuseme amina kubwa sana. Basi kwa nafasi ya pekee ningependa kumkaribisha aliyojiandaa na somo la sadaka, na baada ya hapo tutahudumiwa na kwaya kutoka kwa watoto. Amina. Basi uliojiandaa na somo la sadaka unakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu la sadaka linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili 9 mstari wa 7, nayo inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Amina. Haya, maelekezo. Sadaka hii inayoenda kutolewa sasa sio sadaka ya MK, ni sadaka ya kawaida. Kwa hiyo tutakapoenda sasa kutoa, tutatoa sadaka ya kawaida ambayo ni zaka na sadaka, na sadaka ya MK itatolewa baada ya mhubiri kusimama. Amina. Tuweze kuomba. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, masaa haya na wakati huu tunapoenda kutoa zaka na sadaka kwa ajili yako, e Mungu, uweze kutusaidia na sadaka hizi ziweze kuwabariki watu wenye mahitaji mbalimbali ili waweze kuona wewe, na wale ambao hawajapata waweze kuwasaidia kipindi kingine waweze kupata, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Muendapo mwende nami.
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu,
Maneno haya alisema Yesu,
ili muweze kung'aa kote gizani.
popote muendapo mwende nami. Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, tutapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu. Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, tutapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu.
Kwa ujasiri, oh haleluya, ukombozi.
Mimi ni nuru,
Na chumvi ya dunia
mimi ni barua,
isomwayo na wengi,
mimi ni tawi hai
la mzabibu
lizalo.
matunda tele.
Mimi ni nuru,
Na chumvi ya dunia
mimi ni barua,
isomwayo na wengi,
mimi ni tawi hai
la mzabibu
lizalo.
matunda tele. Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, tutapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu.
Kwa ujasiri, oh haleluya, ukombozi.
Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, tutapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu.
Kwa ujasiri, oh haleluya, ukombozi.
Tutakwenda popote kwa ujasiri, tutakwenda na Yesu yu ndani yetu, tutapeleka habari ya ukombozi, ujumbe wa malaika watatu.
Kwa ujasiri, oh haleluya, ukombozi.
Wimbo namba 96, tusimame, tutaimba mabeti mawili.
Mali yako sasa Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaunga madeni, tungeirudisha kwake iliyo ya Bwana.
Tukae.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nafikiri kila mmoja wetu amesikia ujumbe kutoka kwa watoto wao kwamba wataenda kokote. Kwa nini? Kwa ujasiri, kwa sababu Yesu yu ndani yao. Na sisi tunaamini kwamba tumetembea kwa ujasiri mwaka huu 2024 na hatimaye tunaenda kuhitimisha mwaka huu 2024 na kuingia 2025. Mnasemaje? Basi kwa nafasi hii ningependa kuchukua utambulisho kwa ajili ya wahudumu wetu wa siku ya leo. Na aliyetuletea fungu kuu anaitwa Ayubu Mgeta. Ningependa usimame uwapungie washiriki mkono. Pia aliyetuletea ombi la magotini anajulikana kwa jina la Happy Magonze.
Bwana Yesu asifiwe. Aleta somo la sadaka anaitwa Martin Majun. Amina. Kwaya ambayo imetuhudumia wakati wa matoleo ilikuwa ni kwaya ya watoto. Watoto tunyoshe mikono. Mnasemaje kwa ajili yetu? Amina. Mhubiri wetu wa siku ya leo anaitwa Ronnie Tumaini pamoja na mtafasiri wake ambaye anajulikana kwa jina la Kelvin Abel. Kwa pamoja mnasemaje? Pia tumehudumiwa na mashemasi wetu katika ukusanyaji wa sadaka. Mashemasi popote mlipo, naomba mpunge washiriki mikono. Mbele yenu ni mwenyekiti wa siku ya leo naitwa Felista Vincent John. Na kwa muda huu ningependa kukaribisha kwaya ya watoto ili uweze kumkaribisha mhubiri wetu. Kwaya ya watoto karibuni.
Musa akamwambia Farao, tunataka kuondoka sisi. Farao akamuuliza Musa, mnataka kuondoka na nani? Musa akamwambia Farao, tunataka kuondoka sisi. Farao akamuuliza Musa, mnataka kuondoka na nani?
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Familia zetu leo zahitaji zimwone Yesu, tunaziacha nyumbani wapendwa, zitamjua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twaenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Church members of Makongo SDA Church, I greet you in the name of Jesus Christ. I greet you in the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. I am very happy today for coming and sharing this message unto you.
Kuwasilisha ujumbe huu kwenu,
And I really thank the leaders
na nawashukuru sana viongozi
of Makongo Juu SDA Church
wa kanisa la Makongo Juu
of choosing me to come and preach today.
la kunichagua mimi kuja kuhubiri leo.
May God bless you.
Mungu awabariki.
And today, I come to you with a taxing title
Na leo nakuja kwenu na kichwa kinachoshangaza inayosema toa au ufe.
that says, Give or die. Give or die.
Toa au ufe.
Give or die.
Toa au ufe.
Tell your neighbor, give or die.
Mwambie rafiki yako toa au ufe.
Give or die.
Toa au ufe.
Toa au ufe.
Give or die.
Let's have a word of prayer.
Tuombe.
Almighty Heavenly Father,
Mungu wetu wa mbinguni,
we glorify your name.
tunalitukuza jina lako.
As we are going to learn your word,
Tunapoenda kujifunza somo lako, uwe na watu wako,
be with your people. Let them not be deaf.
wasiwe mabubu,
Let them hearken to your word.
wawe wanasikiliza somo lako.
In your name I pray and believing, amen.
Katika jina la Yesu naomba, amina.
Give or die.
Toa au ufe.
If you have your Bibles right beside you,
Ukiwa na Biblia zenu kando yenu,
open the book of John chapter 21 and verse 15.
fungua na mimi katika kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15.
We are going to focus on this text.
Tunaenda kuangalia fungu hili.
It is a conversation
Ni mjadala
between Jesus and John.
kati ya Mungu na Yohana.
If you are there with me, say amen.
Kama uko na mimi sema amina.
And it says, and when they had eaten breakfast,
Na inasema, basi walipokwisha kula,
Jesus said to Simon Peter,
Yesu akamwambia Simoni,
Simon, son of John,
Simoni wa Yohana,
do you love me more than this?
je, wewe wanipenda kuliko hawa?
And he said to him, Yes, Lord, you know that I love you.
Na akamwambia, ndiyo Bwana, wajua kuwa nakupenda.
He said to him, Feed my lambs.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
And when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter,
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni,
Simon, son of John, do you love me more than these?
Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
He said to him, Yes, Lord, you know that I love you.
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
He said to him, Feed my lambs.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
What if I tell you
Vipi nikikwambia
that the only way to live is to give?
njia pekee ya kuishi ni kutoa?
What if I tell you corpses can sing,
Vipi nikikwambia maiti wanaweza kuimba, kuhubiri, kufanya biashara na kuongoza?
preach, do business, and lead? Do you feel like debating?
Unahisi kupingana
And you're wondering where I'm heading with this.
na unashangaa kwa nini naenda na hili.
Now, these corpses are physically seen,
Sasa hawa maiti kimwili wako sawa, wana akili,
mentally fit, but in the spiritual phrase, they value less.
lakini kwenye muktadha wa kiroho hawana thamani, hawana thamani.
They value less. Someone can sing in the church, will bump into hallelujah,
Mtu anaweza kuimba kwenye kanisa na washirika anaweza kusema haleluya, lakini mtu ni mwizi.
but the person is a thief. Someone can preach like me,
Mtu anaweza kuhubiri kama mimi,
but in the spiritual phrase, he commits adultery.
lakini kwenye muktadha wa kiroho anafanya uzinzi.
Someone can do spiritual business, selling the spiritual books,
Mtu anaweza kufanya biashara ya kiroho akiuza hivi vitabu vya kiroho,
but in the spiritual phrase, he is a murderer.
lakini kwenye muktadha wa kiroho yeye ni muuaji.
Someone can lead people.
Mtu anaweza kuongoza watu, anaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini ni muongo.
He's a great leader indeed, but he's a liar. It is so disappointing.
Inakatisha tamaa kiasi gani?
Corpses are there.
Maiti wako pale wakionekana kimwili na wakiwa wana akili,
Physically seen, they are mentally fit, but in the spiritual phrase, they value less.
lakini kwenye muktadha wa kiroho hawana thamani.
Let me tell you, my dear friends, God is love.
Ngoja niwaambie marafiki zangu, Mungu ni upendo.
According to the book of 1 John chapter 4 verse 8.
Kulingana na kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8.
Now, love is not self-seeking.
Sasa upendo sio kujitafuta binafsi.
According to the book of 1 Corinthians chapter 13 verse 5,
Kulingana na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 8.
therefore love is self-giving.
Kwa hiyo upendo ni kujitafuta binafsi.
Now I have a principle right here.
Sasa nina kanuni hapa.
The self-giving principle.
Kanuni ya kujitoa binafsi.
Self-giving principle.
Kanuni ya kujitoa binafsi
It is an important principle for sure.
ni kanuni ya muhimu sana kwa kweli.
The self-giving principle, it is the only way to improve,
Kanuni ya kujitoa binafsi ni njia pekee kusaidia, kudumisha
maintain, and support life in the universe.
na kuboresha maisha katika ulimwengu.
The self-giving principle, it is the only way
Kanuni ya kujitoa binafsi ndiyo njia pekee
to support,
kusaidia, kudumisha
maintain, and improve life in the universe.
na kuboresha maisha katika ulimwengu.
I have an example right here.
Hapa nina mfano kidogo.
We see a person called Ben Carson.
Tunamuona mtu ambaye anaitwa Ben Carson.
How many of you have heard of Ben Carson?
Wangapi wamemsikia?
I'm sure most of you know Ben Carson.
Nina uhakika kuwa wengi wenu wanamjua Ben Carson.
Ben Carson was a neurosurgeon.
Ben Carson alikuwa daktari wa mfumo wa neva.
He was the person who discovered the neurosystem operation.
Alikuwa mtu ambaye alitambua,
And by this,
na kwa hili
he supported, improved, and maintained life in the universe.
alisaidia, aliboresha na kuboresha maisha katika ulimwengu.
Get that?
Kwa hiyo
For just improving the neurosystem operation,
kwa kuboresha mfumo wa neva
he improved life in the universe.
aliboresha maisha katika ulimwengu.
People could be dying.
Watu wangekuwa wanakufa.
People could be dying.
Watu wangekuwa wanakufa.
Thanks to Mr. Ben Carson,
Shukrani ni kwa Mr. Ben Carson ambaye ameisaidia.
we are safe. Now, I have a single question right here.
Sasa nina swali moja.
Can anyone live without breathing?
Je, kuna mtu ambaye anaweza kuishi bila kupumua?
Think for some few seconds. Can you live without breathing?
Fikiria kwa muda mchache. Je, unaweza kuishi bila kupumua?
Ask yourself,
Jiulize.
why?
Kwa nini?
Why
Kwa nini?
can't you live without breathing?
Je, hauwezi kuishi bila kupumua?
Now listen to this.
Sasa sikiliza hapa.
The life-sustaining act of breathing,
Tendo la kimaisha la kupumua
it is an act of giving.
ni tendo la kutoa.
When we give out carbon dioxide to the plants, they give us oxygen.
Tunapotoa carbon dioxide kwa mimea inatupa oxygen.
They give us oxygen in return.
Lakini inatupa oxygen kwa kurejesha.
That is the relationship between us and the plants.
Haya ni mahusiano kati ya sisi na mimea.
Now, when the sun breathes,
Sasa jua linapopumua,
I'm using a simple language so that the little ones may understand.
natumia lugha ya chini ili sasa wadogo.
When the sun breathes,
Jua linapopumua
it gives heat to the ocean.
inaipa joto bahari,
And when the sea breathes, they give vapor.
na bahari inapopumua inatoa mvuke,
And when the sun breathes again,
na jua linapopumua tena
it gives heat that condenses, that help the clouds to condense, that help the vapor to condense into clouds.
inaipa joto ile mawingu yanapopumua, yanapotoa mvua.
That condenses into clouds. And when the clouds breathe,
Na mawingu yanapopumua
they breathe out rain.
inapumua mvua,
They give rain.
inatoa mvua.
And do you know what the rain does?
Na unajua nini mvua inafanya?
Giving us water.
Inatupa maji tunakunywa,
We drink. But it must be safe. Mark that.
lakini Takiwa iwe salama.
Helping us do our domestic chores,
Inatusaidia tufanye kazi zetu za nyumbani,
feeding our livestock, our crops.
kuwanywesha mifugo yetu.
That is the benefit of the rain,
Hiyo ni faida ya mvua,
because of the importance of the self-giving principle.
kwa sababu ya umuhimu wa kanuni ya kujitoa binafsi.
That is why I said give or die.
Hiyo ni sababu ambapo ninasema toa au ufe.
If we do not give carbon dioxide to the plants,
Kama hatutoi carbon dioxide kwa mimea, watakufa, watakufa.
they'll die. They'll die. And if they won't give us oxygen,
Na wasipotupa oxygen tunakufa.
we'll die. No survival.
Hakuna kuishi,
Because there is no the self-giving principle.
kwa sababu hakuna kanuni ya kujitoa binafsi.
My dear friends, God's call,
Marafiki zangu, wito wa Mungu
it is a call of life, an abundant life.
ni wito wa kimaisha na uzima tele.
God's call, it is a call of life, an abundant life.
Wito wa Mungu ni wito wa kimaisha
Say amen.
na uzima tele. Sema amina.
God is calling you to give you life.
Mungu anakuita ili akupe maisha,
And not just a life, an abundant life.
na sio tu maisha, uzima tele.
Say amen for the Lord one more time.
Sema amina kwa Mungu.
Jesus died.
Yesu alikufa.
The disciples were disappointed.
Wanafunzi walikatishwa tamaa.
They were disappointed.
Walikatishwa tamaa.
Now Jesus arose from the grave.
Sasa Yesu akafufuka kutoka kwa wafu,
He healed the emotions.
akaponya hisia zao,
He met their physical needs,
akagusa mahitaji yao ya kimwili,
multiplying their profits,
akazidisha faida zao,
and in a socially friendly breakfast.
na katika kifungua kinywa cha kirafiki.
My dear friends, God is willing
Marafiki zangu, Mungu anaweza
to heal your emotions.
kuponya hisia zao.
God is willing
Mungu ana shauku.
to heal your emotions,
Mungu ana shauku ya kuponya hisia zako,
meeting your physical needs
aguse mahitaji yao ya kimwili
and multiplying your profits.
na kuzidisha faida yako.
You might be working hard in the office.
Unaweza kuwa unafanya kazi sana,
Things are not going right over there. Things are not going right over there.
Mungu, yes, mambo yaendi sawa kule.
The Lord is willing to help you.
Mungu ana shauku ya kukusaidia.
And after the Lord doing all of that,
Na Yesu baada ya kufanya hivyo vyote,
they meet in a socially friendly breakfast.
wanakutana katika kifungua kinywa cha kirafiki.
My dear friends, Jesus is calling you to join him in this Lord's Supper.
Marafiki zangu, Mungu anakuita ujiunge naye katika hii meza ya Bwana.
Partake with the Lord in this Lord's Supper.
Jiunge na Bwana katika hii meza ya Bwana.
He is calling you today.
Anakuita leo, usikimbie.
Do not run. You did not run when he was saving you at the cross of Calvary.
Hakukimbia alipokuwa anakuokoa pale msalabani.
You did not run.
Hakukimbia
Even though you weren't there,
hata kama haukuwepo kule,
but your great-grandfathers didn't run.
lakini babu zenu walikuwepo pale.
Jesus died for all of us.
Yesu alikufa kwa ajili yetu,
And we are worthy to sit down and partake with him in this Lord's Supper.
na tuna nafasi ya kukaa katika hii meza ya Bwana.
Join with the Lord.
Jiunge na Bwana,
He is waiting you in the Lord's Supper.
anakusubiria katika meza ya Bwana.
Now, after the breakfast of bread and fish,
Sasa baada ya kifungua kinywa cha mkate na samaki, wangapi wanapenda mkate na samaki?
how many loves bread and fish? Jita tribes, aren't you not there?
Yesu alikuwepo pale, wewe haukuwepo.
Bread and fish. Wow. Now, after that sweet breakfast of bread and fish,
Wow. Sasa baada ya hicho kifungua kinywa kitamu,
Jesus has some conversation
Yesu alikuwa na mjadala
with John. With who?
na Yohana na nani?
He asked him,
Alimuuliza
John,
Yohana,
John,
Yohana,
do you love me more than this?
je, wewe wanipenda kuliko hawa?
He asked him, John, do you love me more than this?
Alimuuliza Yohana, je, wanipenda kuliko hawa?
Ask yourself, more than what?
Jiulize, zaidi ya nini?
More than a booming business?
Zaidi ya biashara inayostawi,
Being a fisherman?
kuwa mvuvi
Or full stomach?
au tumbo lililojaa,
Fish,
na mkate na samaki.
fame or expertise,
Umashuhuri au utaalamu,
known as a great disciple,
ukijulikana kama mwanafunzi mkuu,
or a lucrative career.
lakini au ukijulikana kama biashara iliyo na kipato kikubwa.
More than what? More than what?
Zaidi ya nini?
And can you give yourself to me more than this?
Sasa unaweza kujipa kwako mimi zaidi ya hivyo?
He then tells, Simon replied,
Simoni akamjibu, naam Bwana, unajua kuwa nakupenda.
Yes, Lord, you know that I love you. We all love Christ, isn't it?
Na sote tunampenda Kristo, sieti tunampenda kwa kweli.
We love him for sure. Now, you cannot tell Christ that you love him
Sasa hauwezi kumwambia Kristo kuwa unampenda kabla hujathibitisha.
if you cannot prove it. You cannot tell your neighbor that you love him or her
Huwezi kumwambia rafiki yako kuwa unampenda kama huwezi kuleta uthibitisho.
if you cannot bring proof. You cannot tell your sibling that you love him
Hauwezi kumwambia pacha wako kuwa unampenda kama huwezi kuthibitisha.
if you can't prove it. You cannot tell your wife that you love her
Hauwezi kumwambia mke wako kuwa unampenda kama huwezi kuthibitisha.
if you cannot prove it. You cannot tell your husband that you love him if you cannot prove it.
Hauwezi kumwambia mume wako kuwa unampenda kama huwezi kuthibitisha.
He tells Simon Peter,
Anamwambia Simoni wa Yohana,
prove it.
thibitisha.
You say that you love me. Okay, prove it.
Unasema kuwa unanipenda, haya thibitisha.
He tells him,
Anamwambia
feed my lambs.
lisha wanakondoo wangu, lisha wanakondoo wangu.
Feed my lambs. And he later said in the verse 16,
Na baadaye akamwambia katika fungu la 16,
tend my sheep.
chunga wanakondoo wangu.
And in the verse 17, feed my sheep.
Na katika mstari wa 17 anamwambia lisha kondoo zangu.
Now, there's a huge difference between a lamb and a sheep.
Sasa kuna tofauti kubwa kati ya mwanakondoo na kondoo.
There's a huge difference.
Kuna tofauti kubwa.
The lamb, it is a young newborn, and it is a young newborn sheep which is less than 1 year old.
Mwanakondoo ni mzaliwa mpya ambaye yuko chini ya miaka mmoja,
But the sheep, it is huge
lakini kondoo ni mkubwa
with huge horns and has furry hairs.
akiwa na mapembe makubwa na mwili wenye manyoya.
When it comes to the sheep, the sheep, it is playful and curious.
Tukija kwenye kondoo ni mchangamfu na mwenye kujua mambo,
But the sheep,
lakini kondoo
it is more calm and cautious.
ni watulivu na wenye tahadhari.
The lamb drinks the milk from the mother sheep.
Mwanakondoo anakunywa maziwa ya mama kondoo, lakini kondoo
But the sheep, they eat grass and graze.
wanakula majani na kuchunga.
The lambs,
Wanakondoo
they are smaller and lighter,
ni wadogo na wenye uzito mdogo,
but the sheep are larger and heavier.
lakini kondoo ni wakubwa na wenye uzito mkubwa.
My dear friends, there is a huge difference between lamb and sheep.
Marafiki zangu, kuna tofauti kubwa kati ya mwanakondoo na kondoo.
And the heavenly principle, it is to take the lamb first,
Na kanuni ya mbinguni ni kuchukua kwanza wanakondoo
then tend the sheep later.
na baada chunga wanakondoo.
It is not that you leave the sheep behind,
Sio kwamba utawaacha wanakondoo nyuma,
but you will tend them after feeding the lamb.
lakini uwachunge baada ya kuwalisha wanakondoo.
Right now, New Start Primary School is facing challenges.
Sasa hivi shule ya awali New Start inatazama matatizo.
Its building is not finished.
Majengo yao hayajakamilishwa.
Without its own restrooms,
Badala ya kuwa na vyumba vyake vya kujistiri,
without its own kitchen,
bila kuwa na jiko lao,
and without its own dining.
na bila kuwa na chumba chake cha kula.
And maybe
Na inaweza kuwa
the school won't be registered.
shule haiwezi kusajiliwa na hauwezi kujua,
And we'll never know. The school might be closed.
shule inaweza kufungwa.
My dear friends,
Marafiki zangu,
this will bring a big shame
hii italeta aibu kubwa kwa kanisa
for the church if the building is not registered.
kama shule haijasajiliwa.
You will wonder why didn't we not finish you wonder why didn't we not finish the construction of the school?
Watashangaa kwa nini hatujamaliza kujenga jengo la shule.
And my dear friends, will bring shame to the Lord.
Na marafiki zangu, na tutampa Mungu aibu,
Because the Lord wants these little children to come to him.
kwa sababu Mungu anataka hawa watoto wadogo waje kwake.
He wants them.
Anataka,
My dear friends, in this church,
marafiki zangu, katika kanisa hili tuna wanakondoo na kondoo.
we have lambs and sheep. Jesus is calling each one of you to feed his lambs first
Yesu anamuita kila mmoja wenu kuja kuwalisha wanakondoo wake na kuwachunga kondoo zake.
and tend his sheep. And tend his sheep.
Na kuwachunga kondoo zake.
I call each one of you to teach these children with Christian education.
Na namuita kila mmoja kumfundisha hawa watoto elimu ya Kikristo.
I call each one of you to feed them with knowledge,
Namuita kila mmoja wenu kuwalisha na elimu
with wisdom, and understanding.
na hekima na kuelewa.
Right now, we know that New Start is facing challenges.
Sasa hivi tunajua kuwa shule ya awali New Start inatazama matatizo.
Let us contribute for the development of that school.
Tuchangie kwanza, tuchangie kwa ajili ya hilo jengo.
It will help these little children.
Ni kwa ajili ya hawa watoto wadogo.
Because the wisest man Solomon said that.
Ni kwa sababu mtu mwenye hekima sana Sulemani alisema
He said that train up a child in the way that he should go.
kuwa mfundishe mtoto katika njia impasayo, na atakapokuwa
And when he is old, he won't depart from it.
hatoiacha kamwe.
We are teaching these little children of nursery
Tunafundisha hawa watoto wadogo wa chekechea
to take Jesus as their personal friend
kwa kumchukua Yesu kama rafiki yao
and take a picture of them
na kuwapa picha
as they grow. As they grow as my father.
wanapokuwa kama babangu.
Look how they'll be.
Angalia watakavyokuwa.
We should bring these children to Christ.
Tunatakiwa kuwaleta hawa watoto kwa Kristo.
If we do not complete this building,
Kama hatutamaliza kujenga hili jengo,
the little lambs will miss an opportunity to study in a Christian environment.
wadogo watakosa nafasi ya kujifunza katika mazingira ya Kikristo.
And when it will be closed,
Na itakapofungwa
it will be a wastage of money,
itakuwa ni upotevu wa hela, muda
time, and all the hard work invested will go to waste.
na nguvu zilizoelekezwa kwenye hiyo biashara itakuwa bure.
But my dear friends, this is the good news.
Lakini marafiki zangu, hii hapa ni habari njema.
The good Lord who started this project,
Mungu mwema aliyeanzisha hii ataikamilisha.
he will accomplish it. He will accomplish it. You might be struggling,
Ataikamilisha. Tunaweza kuwa tunasumbuka
seeing that the time is short,
kusema kuwa muda ni mchache, lakini Mungu mwema ataikamilisha.
but the good Lord will accomplish it. My dear friends, together we can build our dining hall.
Marafiki zangu, pamoja tunaweza kujenga chumba chetu cha kula.
Together we can build our washrooms.
Pamoja tunaweza kujenga chumba chetu cha Kristo.
Together we can ensure the school gets registered.
Pamoja tunaweza kuhakikisha kuwa shule inasajiliwa.
Together we can secure a bright future for the children in our community.
Pamoja tunaweza kujenga wakati ujao mzuri kwa watoto.
Join with the Lord into finishing this construction.
Jiunge na Mungu kwa kukamilisha hili jengo.
Join with him.
Jiunge naye.
I welcome my father for a piece of item,
Nitamkaribisha baba yangu kwa ajili ya wimbo.
giving us a piece of item.
Akitupa wimbo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nionapo Shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu, salama with my soul. It is well, it is well with my soul. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. It is well. Tuimbe pamoja. With my soul. It is well, it is well with my soul. It is well. Wote pamoja. With my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul.
My dear friends, it is well with my soul.
Marafiki zangu, ni salama rohoni mwangu.
Now try and sit down.
Sasa jaribu kukaa chini.
Think.
Fikiria,
Think
fikiria
how the Lord has protected you.
vipi Mungu amekulinda
Since January,
kuanzia Januari, Februari, Machi
February, March, till this date.
hadi sasa.
Can't you not give yourself to Him?
Hauwezi kujitoa mwenyewe kwake.
Think.
Fikiria,
There is a time you're nearly to die,
kuna muda ambapo ungekaribia kufa,
but you're okay.
lakini uko salama.
Try and sit down and thank the Lord.
Jaribu kukaa chini na kumshukuru Mungu.
He has done many things for you.
Amekufanyia mambo makubwa.
My dear friends, we have much to thank the Lord.
Marafiki zangu, tuna mengi ya kumshukuru Mungu.
We have much to thank Him.
Tuna mengi ya kumshukuru.
Why can't you not set a time,
Kwa nini hauwezi kutenga muda
recap your life
ukifikiria maisha yako
since January,
kuanzia Januari
and thank Him more and more?
na kumshukuru zaidi na zaidi?
My dear friends,
Marafiki zangu,
as we are reaching to the end of the year,
tunapofika mwisho wa mwaka,
I just want to tell you this.
ninataka tu nikwambie hili.
First,
Kwanza,
us building this school,
sisi kujenga hii shule
we are not just making walls.
hatujengi tu ukuta,
But we are making future faith and hope.
Lakini tunatengeneza imani ijao.
Not that
Sio tu hilo,
you will understand me later.
utanielewa baadaye.
These little children,
Hawa watoto wadogo
they are going to have those future hopes
watakuwa na matumaini na imani.
and faiths. Join with the Lord to accomplish this mission.
Jiunge na Bwana kuikamilisha hii kazi.
It is a serious mission indeed.
Ni kazi ya muhimu sana kwa kweli.
Right now,
Sasa hivi
our goal
goli letu
is 510 million.
ni kufikisha milioni 510.
But what you have purchased right now
Lakini tulichofanikiwa sasa hivi ni milioni
is 177,261,000.
177 na laki 260.
Can't you not bring an applause to yourself?
Hauwezi,
Because
kwa sababu
God has helped you.
Mungu amekusaidia
And I'm sure you're going to be prosperous.
na nina uhakika tutafanikiwa.
Remember, God never leaves his work unfinished.
Kumbuka, Mungu haachi kazi yake ambaye haijakamilishwa.
God never leaves his work unfinished.
Mungu haachi kazi yake bila kukamilishwa.
He started creation.
Alianza uumbaji,
He could have just made lights
angetu tengeneza mwanga na kuondoka.
and step away. He would have just made lights
Angetengeneza tu mwanga na kupiga hatua nyuma.
and stepped away. He made lights.
Alitengeneza mwanga kwenye siku ya kwanza,
On the first day, he created on the second day,
aliumba siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano,
the third day, the fourth day, fifth day, and concluding in making a man on the seventh day.
na akakamilisha kazi yake kwa kumuumba mwanadamu siku ya sita.
My dear friends, God will never leave his work unfinished.
Marafiki zangu, Mungu haachi kazi yake bila kukamilishwa.
Let us keep the light shining bright
Tuache nuru iangaze
by finishing this important work.
kwa kuikamilisha hii kazi ya muhimu.
And every small effort counts.
Na kila juhudi ndogo ina thamani.
Every small effort counts.
Kila juhudi ndogo ina thamani.
You might see that you have 10,000 in your bank account.
Unaweza kuwa na 10,000 kwenye akaunti yako,
And when you want to give it out, you look at the goal.
lakini ukiangalia goli
And you start wondering,
na unaanza kushangaa,
will I contribute much for the development of the church?
je, nitachangia sana?
You are stammering.
Unashangaa.
But every effort counts.
Lakini kila juhudi ina thamani.
Your contribution today
Mchango wako leo
can make a big difference in tomorrow's child's life tomorrow.
unaweza kutengeneza tofauti kubwa katika maisha ya mtoto kesho.
These children will now have an opportunity to study in a Christian environment.
Hawa watoto sasa watakuwa na nafasi ya kusoma katika shule ya Kikristo.
And if we bring them in the Christian environment, God will cover them in his arms and teach them more and more.
Watasoma katika mazingira ya kiroho. Mungu atawalinda katika mikono yake na kuwafunza zaidi na zaidi.
I myself, we are studying in a Christian school.
Sisi wenyewe tunasoma katika shule ya Kikristo.
And here are the advantages.
Na hapa kuna faida.
First, a child gets to learn moral values.
Kwanza, mtoto anapata kujifunza maadili ya kiroho.
Being honest,
Anakuwa mkweli, anakuwa mwenye unyenyekevu,
being kind, helping his friend when he's hurt,
akiwasaidia wenzake,
speaking the truth,
akiongea ukweli
moral values.
na maadili mema.
And the second advantage,
Na faida ya pili,
we prepare the children
wanatengeneza watoto
to be good citizens in the present world
kuwa raia wema katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu ujao.
and the world to come. Now let me tell you something.
Sasa ngoja niwaambie kitu.
You are a boss,
Wewe ni bosi,
and you can employ someone
unaweza kumwajiri mtu
with an A-grade mind.
kwenye daraja A kwenye akili,
A-grade mind, A-grade mind.
daraja A kwenye akili,
But that person does not have the fear of the Lord.
lakini huyo mtu hana hofu ya Mungu.
He will steal from you in that A-grade level.
And you'll wonder, because there won't be any clues.
Atakukuibia kwenye daraja A hilo hilo, kwa sababu hawatakuta kuwa
You employed an A grade mind.
unamwajiri mtu mwenye daraja A katika akili,
That's all. He will steal for you from an A with an A grade mind.
na huyo huyo mtu anaweza kukuibia katika daraja A hiyo hiyo.
My friends,
Marafiki zangu, hofu ya Mungu ni chanzo cha maarifa.
the fear of the Lord is the beginning of knowledge. The fear of the Lord, it is the beginning of knowledge.
Hofu ya Mungu ni mwanzo wa maarifa.
May the Lord bless you
Mungu awabariki mnavyotoa, mnavyoishi na kufanikiwa.
as you give, live, and thrive. Now we are going to give
Sasa tunaenda
our contribution in order for the development of the school.
kutoa mchango kwa ajili ya maendeleo ya shule.
It will go in the MK.
Ni MK.
Now, here's the arrangements.
Sasa hapa ni mpangilio.
Make sure that you have your offering.
Hakikisha kuwa una bahasha yako.
We must contribute for the Lord today.
Ni lazima uchangie kwa Bwana leo.
Please, deacons and deaconesses, prepare the boxes.
Tafadhali mashemasi, andaeni maboksi.
The people are ready to contribute for the Lord.
Watu wako tayari kuchangia.
Prepare your envelopes.
Andaa bahasha yako.
Remember, every small effort counts.
Kumbuka, kila juhudi ndogo ina thamani.
We are going to start with the little children
Tutaanza na watoto wadogo, kwa sababu leo ni ya leo.
because today is the day of leading the service. Children, you can come and contribute for the Lord.
Watoto, unaweza kuja na kuchangia kwa Bwana.
We are contributing for the Lord.
Unachangia kwa Bwana.
And after the children,
Na baada ya watoto,
the whole church will come and contribute.
kanisa zima litakuja kuchangia.
The whole church.
Kanisa zima.
Then the third part,
Na watatu,
my family also is going to contribute.
familia yake pia itachangia.
We want these little children
Tunataka hawa watoto wadogo
to study in a Christian environment
kusoma katika mazingira ya Kikristo,
because they'll get to know God more and more.
kwa sababu watamjua Mungu zaidi na zaidi.
Amen.
Amen.
Be blessed.
Barikiwa.
Ibada tunakwenda kuifanya sasa hivi ni ibada ya kutoa sadaka yetu kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Mungu akubariki sana Mwinjilisti Ronnie Murungu pamoja na mfasiri wako, ubarikiwe sana. Na sasa tutaomba kila mtu awe na bahasha ya matoleo. Bahasha hizi zimeandikwa MK. Na ikiwa hautakuwa na bahasha hii, tafadhali nyanyua mkono wako na mashemasi watakupatia bahasha hii. Na ikiwa bahasha utakayokuwa nayo ikiwa haijaandikwa MK, tafadhali andika jina MK na onesha upendo wako kwa Mungu. Tunapokwenda kufanya ibada hii ya matoleo, niwaalike Shadows of Calvary waje kumtukuza Mungu kwa njia ya wimbo, na sambamba na hilo mzee wa kanisa Philip Bisanda, tafadhali pita mbele uweze kutuongoza kwa maombi wakati tunapokwenda kumtolea Mungu sadaka hii takatifu. Na Mungu awabariki sana.
Basi na nawasihi kwa heshima tusimame kanisa kwa ajili ya ombi tunapoelekea Kutoa sadaka, tusimame wote kwa heshima mbele za Mwenyezi Mungu tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa asubuhi hii njema, Sabato ya mwisho wa kufunga mwaka 2024. Umetulinda na kututunza na kutuwezesha kila mmoja kwa neema yako kuiona siku hii. Jina lako lihimidiwe. Asubuhi ya leo tumesikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako, toa uishi, ya kwamba umetuumba katika mzunguko wa maisha yote hapa duniani kutoa ili tubariki wengine nasi pia tubarikiwe. Lakini tuna kazi kubwa ambayo na yenyewe inahitaji upendo na utoaji. Kazi ya ujenzi wa shule ya New Start, kituo cha uinjilisti, kituo cha mvuto kwa ajili ya watoto wako kujifunza mambo yanayohusu elimu yako, elimu sayansi, elimu jamii, kuwajenga na kuwafanya kuwa vijana na raia wema katika ulimwengu huu. Tumesimama tukiwa tumeshika bahasha mikononi mwetu kwa ajili ya sadaka hiyo. Tunakuomba Bwana ubariki sadaka hizi. Kila mkono utakaotoa ubariki. Kila mkono utakaowezesha ujenzi wa New Start, bariki mkono huo. Kila nyumba, kila familia, kila nafsi bariki. Hata yule ambaye anatoa ahadi katika bahasha yake akisema, mimi leo sijaja na kitu, lakini Bwana niwezeshe, nitatoa kiasi hiki sabato nyingine kama ya leo. Hata yeye kwa kutoa nadhiri mbele zako, naye umpate kumbariki. Na wote Bwana wanaoshiriki, asitokee yoyote atakayepungukiwa na lolote, kwa sababu mtumishi wako Daudi aliandika katika Zaburi zake kwamba nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mcha Mungu akilala na njaa. Na hivyo Bwana, bariki kila anayetoa, na asitokee yeyote wa kupungukiwa zaidi, wazidishie wana na binti zako, na jina lako lipate kutukuzwa. Na wale watoto wanaosoma katika New Start nao wabariki, hata wazazi wao wabariki. Jamii ya Makongo Juu ibarikiwe kwa sababu ya New Start. Mwenyezi Mungu, hata Tanzania ibarikiwe kwa sababu ya New Start. Tunaomba Mwenyezi Mungu ibada hii ya sadaka iwe iliyotukuka, kwa sababu utajiinua wewe katika matoleo haya na utaendelea kuwa nasi hata mwisho wa ibada hii. Tuna imani umetusikia, tuna imani kwamba utatenda, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa wageni na wale ambao hawakujiandaa, tafadhali chukua bahasha, andika jina lako, andika ahadi yako na namba ya simu. Mungu akubariki. Tutaanza na watoto, alafu wakubwa watafuata. Karibuni.
Siku inakuja, siku inakuja, siku inakuja hakika. Watu wote watatengwa kama mbuzi na kondoo, utayari siku ya hukumu. Utayari, utayari, tayari siku hiyo. Utayari, utayari siku ya hukumu. Siku inakuja, siku inakuja, siku inakuja hakika.
Watakatifu wake watapata furaha, utayari siku ya hukumu. Utayari, utayari, tayari siku hiyo. Utayari, utayari siku ya hukumu.
Watoto tuendelee, kisha watu wazima tufuate. Watu wazima tunaweza tukaendelea, naona watoto tayari. Tafadhali simama na karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka yako.
Je, unautafuta uzima? Umeacha ya dunia, moyoni mwako una amani. Haleluya, sifa kwa Yesu. Rafiki zako wameanguka, unajisikia upweke. Usikate tamaa, Mungu mwenye enzi bado ni mtawala. Mungu ni mtawala, mtawala kwa wote wamwaminio. Wanapojaribiwa, yeye huwapa upenyo wa kutokea nje. Mungu ni mtawala, mtawala, apendaye watu wake, hasahau kutimiza ahadi. Ni Mungu wa kweli, wa kweli. Je, moyo wako umezimia kwa taabu za kila siku? Njiani vikwazo vimezidi kwenye safari ya maisha. Mwende Yesu yeye pekee, umwambie tatizo lako, atakupa mbinu Mungu mwenye enzi. Bado ni mtawala, Mungu ni mtawala, mtawala kwa wote wamwaminio. Wanapojaribiwa, yeye Kimaskini, wenzako wanakudharau, lakini makao ya fahari yameandaliwa mbinguni. Uzuri wake unayashinda tunayoona duniani. Yesu ndiye mjenzi, Mungu mwenye enzi, bado ni mtawala. Mungu ni mtawala, mtawala kwa wote wamwaminio. Wanapojaribiwa, yeye huwapa upenyo wa kutokea nje. Mungu ni mtawala, mtawala, apendaye watu wake, hasahau kutimiza ahadi. Ni Mungu wa kweli, wa kweli. Atarudi tena duniani, hiyo ndiyo ahadi yake. Atukaribishe kwake juu, pasipo na uharibifu. Jitahidi ndugu, usichoke, uwe mwaminifu kwa Yesu. Yeye alisema nitakuja tena. Bado ni mtawala. Mungu ni mtawala, mtawala kwa wote wamwaminio. Wanapojaribiwa, yeye huwapa upenyo wa kutokea nje. Mungu ni mtawala, mtawala, apendaye watu wake, hasahau kutimiza ahadi. Ni Mungu wa kweli, wa kweli.
Mbarikiwe sana Shadows of Calvary. Tunaendelea na ibada takatifu na sasa tunaelekea kwenye ibada ya meza ya Bwana. Ni kuite tena mzee Philip Bisanda kwa ajili ya utaratibu na pia kwa ajili ya ombi la mwisho. Mungu awabariki.
Basi tunaenda katika huduma ya meza ya Bwana. Lakini kabla ya yote tutaanza na ibada ya au huduma ya kutawadhana miguu. Wanaume kama kawaida tutakuwa pale nje na wanawake wataelekezwa, nadhani kawaida wanakuwepo mahali fulani. Labda nimuombe shemasi mkuu kama yuko karibu au shemasi wa zamu. Yes, karibu shemasi mkuu anaweza akatusaidia kutoa maelekezo ya kina ni wapi tunaelekea. Lakini waombe tuchukue muda mfupi wa kufanya huduma hiyo tuweze kurejea ndani kwa ajili ya kumalizia ibada. Karibu Shemasi Mkuu kwa ajili ya maelekezo ya kina zaidi, ufafanuzi wa utaratibu wa kutawadhana miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawakaribisha wote katika hii meza ya Bwana. Kina mama, kina dada, wana wa kike watabaki humu ndani. Kina baba na vijana wa kiume tutakuwa pale nje kwenye balkoni. Wote mnakaribishwa, hata wageni walioshiriki nasi, karibuni sana kwenye hii huduma.
Basi nitamkaribisha Mzee Benjamin Alex atatuletea ombi. Wakati baada ya ombi tutaimba wimbo namba 35 huku tukielekea katika maeneo haya ambayo yameelekezwa kwa ajili ya kutawadhana miguu. Washiriki tusimame kwa ajili ya ombi la kuhitimisha ibada ya sehemu ya kwanza na kukaribisha sehemu ya pili.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, asante kwa ibada inayoendelea hata sasa. Tunapoelekea katika ushirika mtakatifu na wewe, tunakusihi uweze kuwa pamoja nasi. Na Yesu Kristo, miisho ya ibada hii ikalete badiliko kubwa na la maana katika maisha yetu. Tunakualika sasa uweze kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu. Amina.
Namba 35, nimekombolewa na Yesu. Wakati wanaume tukielekea nje, wana wa kike tubaki ndani, twende kwa kasi njema ili tuweze kuendelea kwa wakati. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi, kwa bei